Ni mwendelezo wa ripoti ya Mama Semeni Simon, mjamzito wa miezi 8, mkazi wa kitongoji cha Kilimahewa, kuchinjwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi na wenyewe kuuawa na wananchi baada ya kusababisha kifo hicho, ambapo familia imegoma kuzika miili ya watu hao wawili kwa kudhania ni laana katika familia yao. Akizungumza mara baada ya kufanya mahojiano na Ayo TV, msemaji wa familia aliyefahamika kwa jina moja la Kalen, ambaye ni mjomba wa familia hiyo, amesema familia imegoma kuzika miili hiyo licha ya kuwa aliyefanya tukio hiyo ni ndugu yao, huku wakihofia familia kupata laana na kusema familia hawako tayari kuhusika kwa lolote, kwani tukio lililofanywa ni la unyama wa hali ya juu. Lolensia Bukwimba ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Geita, ameshiriki katika msiba huo huku akiwataka vijana kufanya kazi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi kutochoka kuwalea watoto wao katika malezi yaliyo mema. Bi Bukwimba ameiomba familia hiyo kusamehe yaliyotokea huku akiitaka familia kwenda kuichukua miili hiyo kwa ajili ya maziko.
Kwa hali ya mgonjwa sasa hivi inaendelea vizuri na ameshaanza kufanya mazoezi. Kwa ndani ya wiki ijayo hivi tutategemea anaweza kuruhusiwa kutoka hospitalini. Wale sana ni ndugu zangu, lakini wako chini ya mamlaka ya polisi. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia zaidi. Familia haiko tayari kuzika, lakini endapo wataamrishwa na mamlaka watazika. Vijana ni kuambiwa jishughulishe, waache tamaa. Kujishughulisha na kuacha tamaa. Endapo na tatizo linamsumbua, anaweza akamuona mzazi wake akakaa chini wakaongea na wakayamaliza kistaarabu bila kuchukua maamuzi magumu.
Kwa kweli kitendo hiki cha mauaji sisi kama UWT tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni kitendo cha kinyama sana, kwa sababu haki ya kuishi imekatiliwa mbali, na kibaya zaidi ni kwamba mama ambaye alikuwa ni mjamzito ameuawa. Kwa kweli mimi binafsi kwa niaba ya wakina mama wote katika mkoa huu, jambo hili tumesikitishwa nalo sana, na kipekee kabisa binafsi tunapinga jambo hili, tunalipinga kwa nguvu zote. Mauaji ya jinsi hii tunayapinga kwa nguvu zote, na niwatake wananchi waangalie, waone umuhimu wa kuishi, kwa sababu ni haki ya msingi ya mtu kuishi. Sasa uhai unapokatiliwa hivi, kwanza ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kusikitisha sana. Na kwa sababu hiyo natoa pole sana kwa familia hii ambayo imepatwa janga kubwa hili kwa kufiwa na watu kama watatu. Kwa hiyo natoa pole sana kwa wanafamilia. Tumtegemee tu Mwenyezi Mungu, lakini pia serikali iweze kuangalia kuchukua hatua kwa jambo kama hili, kukomesha kabisa mauaji ya jinsi hii. Hatujafurahishwa nayo na tunaiomba serikali ichukue hatua kikamilifu kuweza kushughulikia masuala haya. Lakini vile vile niombe jamii tupendane, kwa sababu sisi sote ni jamii, ni ndugu. Kwa hiyo tupendane, tuishi kwa umoja, kwa mshikamano, kwa upendo. Nadhani tukiishi kwa upendo tutaweza kuishi kwa amani kama Watanzania, lakini kama wanajamii katika mkoa huu wa Geita. Kiongozi, nilikuwa naomba familia ivute heri, ichukue iwe na subira, lakini pia iwe na moyo wa msamaha tu, kusamehe na kuchukulia. Sisi kama wazazi, kama wakina mama, tuchukulie jambo hili kwamba limejitokeza, lakini basi tuweze kumwachia Mungu, lakini pia kwa sababu tayari wameshakufa, basi waweze kuzikwa kiutaratibu kama wanafamilia.
Kiuhalisia tumehudhuria katika msiba na tukio kubwa sana ambapo kijana wa familia ameamua kuondoa uhai wa mama yake pamoja na kiumbe ambacho kilikuwa tumboni. Haya matukio yametokea mkoa wa Geita. Tena ni matukio mengi yanayozidi kutokea. Wengine wanakufa, wanakutwa wako uchi kwenye mitaro, lakini kuna wakati wengine wanakutwa wamechinjwa, wameuawa kinyama. Ninawasa jamii kwanza, Tukianzia kwamba jamii, malezi yanatakiwa yawe mazuri katika ngazi ya familia. Familia tunatakiwa, kama mimi kiongozi wa dini, tunamhitaji sana tuongoze familia zetu kwa maadili mazuri ya kumjua Mungu aliye hai. Wakimjua Mungu, hata haya matukio kama sio kupunguza au kumaliza, yatapungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo jingine, umetokea na maisha ambayo yana tamaa yasiyo mtanguliza Mungu katika maisha haya. Kuna wengi sana na vijana hasa wamekuwa na tamaa, wakati mwingine wanatamani kutajirika kwa haraka, na wengine yanahusiana hata na kudanganywa kwa mambo ya kishirikina. Tunachokihitaji kikubwa sana na sana, malezi haya kwenye mataasisi yetu, tukianzia katika ngazi ya familia, kwenye taasisi za dini, hata viongozi wa serikali, elimu na watu na vijana waelimishwe, waache hizi tamaa ambazo hatimaye zinaweza kufanya maisha yao kwanza yawe ni mafupi. Na kingine, sisi tunaposoma maandiko matakatifu, matendo kama haya yameleta laana hata vizazi na vizazi. Kwa hiyo kitu kikubwa tu ninachotaka kuwaasa jamii na watu wote kwamba matendo haya tuache, na siri ya kuacha ni kumtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, kumpokea, na Roho Mtakatifu atatuongoza katika njia ile ambayo ipasayo, na tutaishi tukiwa tuna hofu hata kiasi kwamba Mungu ataongoza maisha yetu na Yesu Kristo atakuwa kiongozi. Kama mtu anamjua Mungu aliye hai, hawezi akatenda matendo haya.